Me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu. Baby, love me again.
Taarifa mbaya mbaya sana kwa Mr. Tanu, Semeni anafariki dunia. Sawa, alikuwa anamchukia sana, sawa kutaka kumsamehe, sawa kutaka awe karibu na nyumbani kwake, lakini kwa hizi taarifa kwamba amefariki dunia zimeweza kumliza, kumwogopesha sana na kupata hofu kubwa sana. Kama sio Naomi, sijui hata Mr. Tano atafanya maamuzi gani. Na sehemu ya 134 inaenda kuonyesha vitu vingi sana ambavyo Mr. Tano atapitia, kwa sababu huku anakoelekea kunaenda kuwa ni hatari zaidi, kwa kuwa Semeni tayari amefariki dunia. Swali la kujiuliza, kwa nini Mr. Tano anapata wasiwasi aliyekuwa hakutaka kabisa kusikia story kuhusiana na kile ambacho kinamhusu Semeni? Nikwambie tu, Mr. Tano alikuwa kwenye utaratibu wa kuweza kumsamehe Semeni ili mradi arudi aendelee kuishi naye. Sasa imagine mtu ambaye unataka kumsamehe sasa hivi this time anafariki dunia, kipi ambacho kitakuonyesha kwamba inabidi ufanye kitu fulani? Na vipi kuhusiana na John akisikia taarifa kwamba mama yake amefariki na alisema hawezi kumsamehe kamwe? Ni kweli hataumia au vipi? Ataumia au vipi? Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel yetu, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. Subscribe ili mradi uwe wa kwanza kupata update na recap kali ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Welcome, subscribe na tuende kwenye comment section hapo niambie, ingekuwa wewe ndio Mr. Tano ungetumia maamuzi gani kwa hiki ambacho kinaendelea. Karibu, hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe. So kile ambacho kimetokea, Masairo ameamua kumpeleka moja kwa moja Semeni ili mradi Semeni aweze kupatiwa tiba, lakini mpenzi wake, mke wake na Masairo ameonekana akiwaka moto kwelikweli kwa kile ambacho kiliweza kufanywa na Masairo. Kwa nini aliendekeza tamaa zake za mwili ili tu aweze kumpata Semeni? Semeni ni bibi, yani Semeni anamzidi umri mrefu sana, so ni mshangazi wake kwa kifupi, na hiki kitu ambacho kinamuumiza zaidi mke wake, kwa sababu ukimwangalia bana, ila mwanasheria naye ni wa moto kweli kweli. Mbona ukiangalia pisi imenyoka tu kabisa na haina kipengele chochote kile, lakini alichokifanya ni kwenda kulala na Semeni. Umri umeenda kasemeni, japo ndo hivyo, mtu akitaka anakuambia bana, hakuna kitu cha bure, so akamforce hadi akafanya mapenzi, ndo hivyo, mwisho siku mimba ikaja ikatunga. Ndio ujue sasa kwamba utakapofanya kitu basi fikiri matokeo yake pia yanaweza kutokea. Imagine amekuwa akilala na Mr. Tano kwa muda mrefu, lakini hakufanikisha kabisa kuweza kupata ule ujauzito ambao alikuwa anautafuta, lakini amekuja kulala na mwanasheria mara kadhaa tu na kila kitu kikaa kimemalizika. So hii inakuwa ni danger sana. Ripoti zinaonyesha kwamba amefariki dunia Semeni na hakuna kitu ambacho kinaendelea. Muda huo John hajafahamu chochote, haelewi chochote kile kinachoendelea, lakini penzi lake yeye pamoja na Sandra linazidi kung'ara sana. Mambo ni ya moto sana na penzi linang'aa kwa sababu tu baba yake na Sandra ambaye ni Mr. Tano alienda kumwambia moja kwa moja King kwamba hataki kabisa kuonana yeye awe na uhusiano wa kimapenzi na Sandra. So King amewaza sana, akafikiria sana kwa kila kitu ambacho amekifanya, ni sahihi kwake kuendelea kumng'ang'ania mtu ambaye asiyempenda ama ni sahihi kwake kuweza kufanya vitu vingine. Ikumbuka kwamba Winnie ambaye ni mdogo wake na Sandra aliipeleka kabisa kwa King na King akaichapa. Baada ya kuichapa, King anakuambia sikutaka kuja kuichapa, wewe unajiuza mara hivi, akamuita malaya. Stories zilikuwa ni nyingi sana za propaganda hivi na hivi na hivi, lakini this time around ameona kabisa bora focus, kama mtoto amejileta mwenyewe, mbona figa imenyoka tu, ukiangalia Winnie shape lipo, kila kitu kipo, so akaona King ni muda rasmi wa kuweza kuichapa na kuweza kuishi nayo ile mali ambayo anatakiwa aishi nayo. Sasa Winnie sasa hivi ni rasmi ni mali ya mzee mzima King. Sasa wewe unalionaje ili penzi? Mdogo mtu yupo na ex wa dada yake.
Ni hatari sana kwa maana King yuko kimapenzi sasa hivi na Winnie, alafu Sandra yupo kimapenzi sasa hivi na John. So mambo ni ya moto kweli kweli kwa kile kitu ambacho kinaendelea. Sasa kipi ambacho unaona kabisa kitaendelea, kwamba hili penzi litadumu, hili penzi litang'aa zaidi, ama hili penzi litaishia njiani? Vipi kwa upande wako? Niandikie kupitia comment section hapo, ila usisahau kusubscribe. Hii ni Bongo Recap. So kwa upande wa kile ambacho kinaendelea kwa kina Suzy, Suzy anachukulia kila kitu kipo vile vile na hatarajii kama mambo mengine yatakuja kutokea. Sasa Suzy atachukua maamuzi gani baada ya kuja kusikia kwamba mama yake na John ameweza kufariki? Je, atafurahi ama ataumizwa kwa kile kitu ambacho kimetokea? Na kama ataumizwa, kwa nini sasa? Kama ataumizwa, kwa nini aumizwe? Na kama hataumizwa, kwa nini asiumizwe? Kumbuka kwamba Suzy ndo amehusika kumuua mama yake, amehusika kumuua Tina, na hili lengo lake kubwa ili aweze kufuta ushahidi ambao wote unaendelea kwenye itikasi pamoja na mambo yote yanaendelea kwenye familia ya Mr. Tanu pamoja na kile ambacho kinaendelea kwenye familia nzima ya kina Sandra. Sasa kile kitu ambacho kipo hapa ni kwamba John anajaribu kuwa na faraja sana, anajaribu kumtia sana moyo Sandra, kumbembeleza, kumweka kwenye mazingira ambayo yatakuwa mazuri sana kwake, na huku muda huo anajaribu kufocus kwenye kile kitu ambacho kipo ili mradi tu maisha yao pamoja na mapenzi yao yaweze kuwa vizuri. Sasa vipi kuhusiana na King? Kwa sababu King pamoja na Winnie sasa hivi mambo ni moto moto, kwa maana King ameamua aichape direct, no way out, hakuna kubembeleza tena, kwa kuwa tayari mtoto kajileta mwenyewe, mtoto kanyoka, piskali imetulia. So what next ni kufuata kile kitu ambacho kinatokea. So ameamua kuichapa direct. Hii episode ya 133, 134 ina maswali mengi sana. Tunaona kwamba hatujaonyeshwa kiundani zaidi kuhusiana na kile ambacho kipo kwa Suzy. Tumeonyeshwa tu ndoto ambayo aliweza kuiota Sandra kwamba Suzy anamchoma kisu. Je, vipi ile ndoto itatimia kweli ama ni ndoto tu kutokana na kile ambacho yeye Sandra anakiwaza? Na vipi kuhusiana na mikakati mizima ambayo inaendelea kwenye familia ya Mr. Tanu? Vipi kuhusiana na swala la mazishi? Vipi kuhusiana na swala la Semeni? Vipi kuhusiana na swala la mwanasheria pamoja na mke wake? Hili tatizo atalimaliza vipi? Hiki kipengele ambacho kimekuja mbele yao wataweza kukisolve vipi? Watakamatwa na serikali ama issue itaishia juu kwa juu? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, lakini please and please, kabla hujaenda kwenye comment section, basi tumia wala sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, ili mradi wa kwanza kupata recap kali, analysis pamoja na uchambuzi unaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap. See you next time, lakini tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kusubscribe. Ni kipi ambacho kitajiri? Niandikie kupitia comment section hapo, unahisi nini kitokee? Semeni ameshafariki dunia. Wale wote walikuwa na ushahidi kuhusiana na Suzy wamefariki dunia, amebaki Sandra peke yake na Naomi kidogo. Vipi kama Sandra naye akifariki? Maanake umeona target za Suzy ni kumuua Sandra, na Naomi akifariki, nani atakayekuja kueleza machafu na maovu yote ambayo yanaendelea kuhusiana na Suzy? Au Tina hajafariki? Kwa sababu tumeonyeshwa Tina kuwa yeye hadi sasa hivi hatujaonyeshwa kapotelea wapi, lakini ilionyeshwa mara ya mwisho alikuwa amekufa. So amekufa kweli au aliweza kuokolewa? Kuna vitu vingi sana vya kutatanisha kwenye hii series ya Love Me Again, lakini kwenye episode ya 133 34 itaenda kujibu maswali yote. So wewe niandikie kupitia comment section hapo, mtazamo wako unaonaje, kipi kitatokea kwenye episode ya 134? See you next time. Hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe. Asante na bye bye. Taarifa mbaya mbaya sana kwa Mr. Tanu, Semeni anafariki dunia. Sawa, alikuwa anamchukia sana, sawa kutaka kumsamehe, sawa kutaka awe karibu na nyumbani kwake, lakini kwa hizi taarifa kwamba amefariki dunia zimeweza kumliza, kumwogopesha sana na kupata hofu kubwa sana. Kama sio Naomi, sijui hata Mr. Tanu atafanya maamuzi gani. Na sehemu ya 134 inaenda kuonyesha vitu vingi sana ambavyo Mr. Tanu atapitia, kwa sababu huku anakoelekea kunaenda kuwa ni hatari zaidi, kwa kuwa Semeni tayari amefariki dunia. Swali la kujiuliza, kwa nini Mr. Tanu anapata wasiwasi aliyakuwa hakutaka kabisa kusikia story kuhusiana na kile ambacho kinamhusu Semeni? Nikwambie tu, Mr. Tanu alikuwa kwenye utaratibu wa kuweza kumsamehe Semeni ili mradi arudi aendelee kuishi naye. Sasa imagine mtu ambaye unataka kumsamehe sasa hivi this time anafariki dunia, kipi ambacho kitakuonyesha kwamba inabidi ufanye kitu fulani? Na vipi kuhusiana na John akisikia taarifa kwamba mama yake amefariki na alisema hawezi kumsamehe kamwe, ni kweli hataumia au vipi?
Ataumia au vipi? Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel yetu, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. Subscribe ili mradi uwe wa kwanza kupata update na recap kali ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Welcome, subscribe na tuende kwenye comment section hapo niambie, ingekuwa wewe ndio Mr. Tanu ungetumia maamuzi gani kwa hiki ambacho kinaendelea. Karibu, hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe. So kile ambacho kimetokea, Masairo ameamua kumpeleka moja kwa moja Semeni ili mradi Semeni aweze kupatiwa tiba, lakini mpenzi wake, mke wake na Masairo ameonekana akiwaka moto kwelikweli kwa kile ambacho kiliweza kufanywa na Masairo. Kwa nini aliendekeza tamaa zake za mwili ili tu aweze kumpata Semeni? Semeni ni bibi, yani Semeni anamzidi umri mrefu sana, so ni mshangazi wake kwa kifupi, na hiki kitu ambacho kinamuumiza zaidi mke wake, kwa sababu ukimwangalia bana, ila mwanasheria naye ni wa moto kwelikweli. Mbona ukiangalia pisi imenyoka tu kabisa na haina kipengele chochote kile, lakini alichokifanya ni kwenda kulala na Semeni. Umri umeenda kasemeni, japo ndo hivyo, mtu akitaka anakuambia bana, hakuna kitu cha bure, so akamforce hadi akafanya mapenzi, ndo hivyo, mwisho wa siku mimba ikaja ikatunga. Ndio ujue sasa kwamba utakapofanya kitu basi fikiri matokeo yake pia yanaweza kutokea. Imagine amekuwa akilala na Mr. Tano kwa muda mrefu, lakini hakufanikisha kabisa kuweza kupata ule ujauzito ambao alikuwa anautafuta, lakini amekuja kulala na mwanasheria mara kadhaa tu na kila kitu kikaa kimemalizika. So hii inakuwa ni danger sana. Ripoti zinaonyesha kwamba amefariki dunia Semeni na hakuna kitu ambacho kinaendelea. Muda huo John hajafahamu chochote, haelewi chochote kile kinachoendelea, lakini penzi lake yeye pamoja na Sandra linazidi kung'ara sana. Mambo ni ya moto sana na penzi linang'aa kwa sababu tu baba yake na Sandra ambaye ni Mr. Tano alienda kumwambia moja kwa moja King kwamba hataki kabisa kuonana yeye awe na uhusiano wa kimapenzi na Sandra. So King amewaza sana, akafikiria sana kwa kila kitu ambacho amekifanya, ni sahihi kwake kuendelea kumng'ang'ania mtu ambaye asiyempenda ama ni sahihi kwake kuweza kufanya vitu vingine. Ikumbuka kwamba Winnie ambaye ni mdogo wake na Sandra aliipeleka kabisa kwa King na King akaichapa. Baada ya kuichapa, King anakuambia sikutaka kuja kuichapa, wewe unajiuza mara hivi, akamuita malaya. Stories zilikuwa ni nyingi sana za propaganda hivi na hivi na hivi, lakini this time around ameona kabisa bora focus, kama mtoto amejileta mwenyewe, mbona figa imenyoka tu, ukiangalia Winnie shape lipo, kila kitu kipo, so akaona King ni muda rasmi wa kuweza kuichapa na kuweza kuishi nayo ile mali ambayo anatakiwa aishi nayo. Sasa Winnie sasa hivi ni rasmi ni mali ya mzee mzima King. Sasa wewe unalionaje hili penzi? Mdogo mtu yupo na ex wa dada yake. Ni hatari sana kwa maana King yuko kimapenzi sasa hivi na Winnie, alafu Sandra yupo kimapenzi sasa hivi na John. So mambo ni ya moto kweli kweli kwa kile kitu ambacho kinaendelea. Sasa kipi ambacho unaona kabisa kitaendelea, kwamba hili penzi litadumu, hili penzi litang'aa zaidi, ama hili penzi litaishia njiani? Vipi kwa upande wako? Niandikie kupitia comment section hapo, ila usisahau kusubscribe. Hii ni Bongo Recap. So kwa upande wa kile ambacho kinaendelea kwa kina Suzy, Suzy anachukulia kila kitu kipo vile vile na hatarajii kama mambo mengine yatakuja kutokea. Sasa Suzy atachukua maamuzi gani baada ya kuja kusikia kwamba mama yake na John ameweza kufariki? Je, atafurahi ama ataumizwa kwa kile kitu ambacho kimetokea? Na kama ataumizwa, kwa nini sasa? Kama ataumizwa, kwa nini aumizwe? Na kama hataumizwa, kwa nini asiumizwe? Kumbuka kwamba Suzy ndo amehusika kumuua mama yake, amehusika kumuua Tina, na hili lengo lake kubwa ili aweze kufuta ushahidi ambao wote unaendelea kwenye itikasi pamoja na mambo yote yanaendelea kwenye familia ya Mr. Tanu pamoja na kile ambacho kinaendelea kwenye familia nzima ya kina Sandra. Sasa kile kitu ambacho kipo hapa ni kwamba John anajaribu kuwa na faraja sana, anajaribu kumtia sana moyo Sandra, kumbembeleza, kumweka kwenye mazingira ambayo yatakuwa mazuri sana kwake, na huku muda huo anajaribu kufocus kwenye kile kitu ambacho kipo ili mradi tu maisha yao pamoja na mapenzi yao yaweze kuwa vizuri. Sasa vipi kuhusiana na King? Kwa sababu King pamoja na Winnie sasa hivi mambo ni moto moto, kwa maana King ameamua aichape direct, no way out, hakuna kubembeleza tena, kwa kuwa tayari mtoto kajileta mwenyewe, mtoto kanyoka, piskali imetulia. So what next ni kufuata kile kitu ambacho kinatokea. So ameamua kuichapa direct. Hii episode ya 133, 134 na maswali mengi sana. Tunaona kwamba Hatujaonyeshwa kiundani zaidi kuhusiana na kile ambacho kipo kwa Suzi. Tumeonyeshwa tu ndoto ambayo aliweza kuiota Sandra kwamba Suzi anamchoma kisu. Je, vipi ile ndoto itatimia kweli ama ni ndoto tu kutokana na kile ambacho yeye Sandra anakiwaza? Na vipi kuhusiana na mikakati mizima ambayo inaendelea kwenye familia ya Mr. Tanu? Vipi kuhusiana na swala la mazishi? Vipi kuhusiana na swala la Semeni? Vipi kuhusiana na swala la mwanasheria pamoja na mke wake? Hili tatizo atalimaliza vipi? Hiki kipengele ambacho kimekuja mbele yao wataweza kukisolve vipi? Watakamatwa na serikali ama ishu itaishia juu kwa juu? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, lakini please and please, kabla hujaenda kwenye comment section, basi tumia wala sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, ili mradi wa kwanza kupata recap kali, analysis pamoja na uchambuzi unaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap. See you next time, lakini tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kusubscribe. Ni kipi ambacho kitajiri? Niandikie kupitia comment section hapo, unahisi nini kitokee? Semeni ameshafariki dunia. Wale wote walikuwa na ushahidi kuhusiana na Suzi wamefariki dunia, amebaki Sandra peke yake na Naomi kidogo. Vipi kama Sandra naye akifariki? Maanake umeona target za Suzi ni kumuua Sandra, na Naomi akifariki, nani atakayekuja kueleza machafu na maovu yote ambayo yanaendelea kuhusiana na Suzi? Au Tina hajafariki? Kwa sababu tumeonyeshwa Tina kuwa yeye hadi sasa hivi hatujaonyeshwa kapotelea wapi, lakini ilionyeshwa mara ya mwisho alikuwa amekufa. So amekufa kweli au aliweza kuokolewa? Kuna vitu vingi sana vya kutatanisha kwenye hii series ya Love Me Again, lakini kwenye episode ya 133 34 itaenda kujibu maswali yote. So wewe niandikie kupitia comment section hapo, mtazamo wako unaonaje, kipi kitatokea kwenye episode ya 134? See you next time. Hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe. Asante na bye bye. Taarifa mbaya mbaya sana kwa Mr. Tanu, Semeni anafariki dunia. Sawa, alikuwa anamchukia sana, sawa kutaka kumsamehe, sawa kutaka awe karibu na nyumbani kwake, lakini kwa hizi taarifa kwamba amefariki dunia zimeweza kumliza, kumwogopesha sana na kupata hofu kubwa sana. Kama sio Naomi, sijui hata Mr. Tanu atafanya maamuzi gani. Na sehemu ya 134 inaenda kuonyesha vitu vingi sana ambavyo Mr. Tanu atapitia, kwa sababu huku anakoelekea kunaenda kuwa ni hatari zaidi, kwa kuwa Semeni tayari amefariki dunia. Swali la kujiuliza, kwa nini Mr. Tanu anapata wasiwasi aliyakuwa hakutaka kabisa kusikia story kuhusiana na kile ambacho kinamhusu Semeni? Nikwambie tu, Mr. Tanu alikuwa kwenye utaratibu wa kuweza kumsamehe Semeni ili mradi arudi aendelee kuishi naye. Sasa imagine mtu ambaye unataka kumsamehe sasa hivi this time anafariki dunia, kipi ambacho kitakuonyesha kwamba inabidi ufanye kitu fulani? Na vipi kuhusiana na John akisikia taarifa kwamba mama yake amefariki na alisema hawezi kumsamehe kamwe? Ni kweli hataumia au vipi? Ataumia au vipi? Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel yetu, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. Subscribe ili mradi uwe wa kwanza kupata update na recap kali ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Welcome, subscribe na tuende kwenye comment section hapo niambie, ingekuwa wewe ndio Mr. Tano ungetumia maamuzi gani kwa hiki ambacho kinaendelea. Karibu, hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe. So kile ambacho kimetokea, Masairo ameamua kumpeleka moja kwa moja Semeni ili mradi Semeni aweze kupatiwa tiba, lakini mpenzi wake, mke wake na Masairo ameonekana akiwaka moto kwelikweli kwa kile.